Mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Rais William Ruto ametangaza ufunguzi wa shule wiki ijayo. Hii ni baada ya kusitishwa kwa ufunguzi wa shule wiki iliyopita kwa muda usiojulikana kufuatia mvua ambayo imekuwa ikishuhudiwa humu nchini. Mwandishi wetu Felicitas Mwanza na taarifa hiyo.
Ikiwa ni takriban wiki moja tangu rais asitishe kufunguliwa kwa shule kutokana na mvua kubwa iliyokuwa inashuhudiwa sehemu mbalimbali, wanafunzi, wazazi na hata walimu walikerwa pakubwa, kwani baadhi ya shule zilisombwa na mvua hiyo. Iwapo wanafunzi wangerejea shuleni wangekosa makao.
Kuna mashule zingine zinabomoka, so nilikuwa naomba serikali wajenge mashule zingine warekebishe kwanza, ndiposa watoto wanapofungua shule wafunguka pamoja. Hiyo itakuwa ni njia mzuri, wasifungue kwa haraka, sababu Kenya moja, na sisi hao watoto wote ni watoto wetu. So naomba serikali yetu ya Kenya irekebishe mashule ambazo zimebomolewa kwanza na mafuriko ya maji, waunde mitaro, watengeneze vizuri, ndiposa watoto wetu waweze kufungua shule kwa pamoja, na sio wengine wanasoma na wengine wamebaki nyumbani.
Palipo na mwanzo hapakosi mwisho. Hii leo Rais William Ruto ametangaza kufunguliwa kwa shule wiki ijayo, huku akinukuu ushauri kutoka kwa idara ya utabiri wa hali ya hewa ambayo inasema mvua itapungua. Rais pia amewahakikishia wazazi usalama wa watoto wao, kwani alisema kuna rasilimali za kutosha kukarabati miundombinu iliyoharibiwa na mvua.
All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya. It will now be safe, and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week, and therefore parents must prepare their children to go to school.
Nikiripotia runinga ya Tandao, jina langu ni Felicitas Mwanza.